Jambo na karibu kwa takriban dakika 30 za habari zetu za mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amewasihi wabunge kutathmini kwa undani ripoti ya mapendekezo ya kufanyia marekebisho baadhi ya vipengele vya mswada wa fedha wa mwaka 2024 itakuwasilishwa bungeni hapo kesho. Mapendekezo hayo ni yaliyoafikiwa na kamati ya fedha ya bunge la kitaifa baada ya kukusanya maoni ya umma kuhusu mswada huo. Akizungumza baada ya kushiriki swala ya Eid al-Adha katika uwanja wa shule ya msingi Ronald Ngala mjini Mombasa, Swamad amesema kwamba endapo mapendekezo hayo hayatamnufaisha Mkenya wa kawaida, basi wabunge wanapaswa kutopitisha mswada huo.
الله أكبر. ذكرى سيذكر من يخشى.
Itakuwa ni muhimu wabunge wetu wote waweze kuisoma, kuchukua ile committee report, na wakati wanafanya ile debate pia waweze consult constituents wao, waweze kuzungumza na watu wao. And of course, I think it is also important, this is very, very vital, take a party position as well. Ikiwa chama kimeamua ni mwenendo fulani, go through that committee report, uangalie kama yale ambayo kwamba Wakenya walikuwa wamezungumzwa yameweza kuangaliwa ndani yake. The basis of revenue share has many factors. And one of the factors that we want to be able to ensure is there is what you bring on the table. Yes, there's issues of poverty levels, but there's also now for a place like Mombasa, urban index as well, sharing of resources where other people are getting parks, where other people are not getting part of their resources. So that is not right.
Kwingineko, gavana wa